Dennis Wanjala, kijana kutoka Bungoma County, Bumula constituency, kule South Bukusu Ward. Mimi Wednesday nitakuwa ninasafiri kule nyumbani kuweza kuhakikisha kwa ya kwamba hii kiti ya MCA naichukua asubuhi na mapema.
Ongea juu ya Raila.
Sasa mada yenye mumeleta hapa ni mada mzuri sana kuhusu mtoto wetu George Natembeya. Nyinyi wacha niwaambie hapa, sisi kama jamii ya magharibi kutoka 2007 mpaka saa hii tumetumika ya kutosha, na nyinyi mnajua ya kwamba kuwa jamii ya Western Region imekuwa kutoka Busia, Kakamega, Vihiga, Bungoma wamekuwa wakipigia His Excellency Right Honorable Raila Odinga. Hapo si ni ukweli? Kura zetu za Waluhya zimekuwa zikienda kwa Raila Amolo Odinga. Mimi mumeleta mada, wacha niongee. Sasa mimi nataka kuwaambia hivi, huyu Musalia na Wetangula ninakumbuka mzuri sana Musalia Mudavadi akisupport Raila Odinga. Hapo Musalia alikuwa mwingine clean kama pamba. Mlikuwa mnasema vile Musalia ni mzuri. Wetangula akakuja akasupport Raila Odinga. Kura zote zilikuwa zinaenda kwa baba. Watu wangu wa Western, mimi nataka kuwaambia hapa, mtu ambaye amekuwa akituchezea kwa hii muda yote ni Raila Odinga. Watu wetu na jamii yangu nataka munisikie hapa. Watu wetu nataka munisikie hapa. Wakati Wamalwa alikuwa, hatukuwa tumechanganyikiwa vile tumechanganyikiwa saa hii. Wamalwa akafariki. Nakumbuka historia inasema kuwa nyota ya Wamalwa mwenye alichukua akakuja na ng'ombe kwa kaburi ya Wamalwa akachukua nyota ili Waluhya waende kuchanganyikiwa. Si mnamjua? Sitaki kutaja. Mnamjua huyo mjamaa? Alikuja na ng'ombe mingi akazunguka kaburi, Waluhya wakachanganyikiwa wakaanza kumpigia yeye kura. Nyinyi mnajua huyo mzee. Sasa wacha niambie jamii yetu. Wacha niwaambie jamii yetu, na mimi utaniuzia uoga.
Order, order.
Wacha niambie jamii.
The moment unapiga kelele nitapea time tena. Na ataongea mpaka 1 hour na mwake muende. Kabisa. Mimi kama mimi ni speaker hapa sitaki mtu ambaye anapiga kelele hapa nje.
Acha.
Raila si baba yako. Raila. My friend. Raila ni mwanasiasa na Raila si baba yako. Raila ni Raila. Wacha Raila kama nisikie wacha ongee mada yake. Ukikuja utakuja kwa utataka. So ongea.
Sasa watu wetu kutoka Western ni sawa, mimi nasema haya,
Raila yuko kwa mada.
Ana Raila sio mada.
sawa.
Raila sio mada.
Sawa, amesikia sasa. Sasa ongea. Wacha ongee sasa.
Amesikia.
Sasa acha niambie jamii yangu ukweli. Yesu Kristo ametusaidia sana kutoka 2007. Tulikuwa tunaomba Mungu atusaidie kutupea kiongozi. Kiongozi ambaye amesimama na akisema kitu tunasonga mbele.
Nani huyo?
Mungu akatusaidia kwa hii miaka yote tumeumia, akatuletea mtoto wetu anaitwa George Natembeya. Saa hii sasa tunaendelea kutembea na yeye pole pole. Sasa sikia, kule Western Region, unajua hawa watu wanielewi. Rigathi Gachagua ako na watu wake wanaitwa Wakikuyu. Mimi naongea kwa jamii yetu ya Western Region.
Waruya.
Jamii yetu ya Western, kwa nini Western hakuna maendeleo? Because sisi kura yetu tumekuwa tukipiga mahali watu ni mafailure. Watu ni mafailure. They cannot win presidency.
And I want to warn our son George Natembeya. Don't make any mistake. Atuanze kutuambia ati hii maneno ya maji. My friend, tutakosana na wewe mbaya sana. Mimi nataka kuambia George Natembeya. Nataka kuambia George Natembeya. Ukitaka uongozi tafadhali jaribu kwa wale watu wamekuwa urais. Sisi kama jamii ya Western, George Natembeya ungana na Rigathi Gachagua na Wakamba tusonge mbele. Hatutaki utupeleke mahali tena tutaanza kuambiwa tibi mtialala. Hiyo kitu hatutafanya. Hatutafanya. So nataka kuambia mtoto wetu, mimi nampenda sana George Natembeya. Nataka kuambia George Natembeya, tafadhali, nimeona umekutana na wazee wa Vihiga, umefanya kazi mzuri sana. Ungana na hao wazee, wasikuambie kitu ingine. Safari ni moja, safari ni kuunganisha Waluhya 2027 watoto wetu. Nataka George Natembeya kuwe kwa meza. Wakati Kalonzo Musyoka atakuwa analeta masuala ya Wakamba, wakati Rigathi Gachagua atakuwa analeta masuala ya Wakikuyu, wakati Raila Odinga atakuwa analeta masuala ya Wajaluo, wakati William Kipchirchir Ruto atakuwa analeta masuala ya Wakalenjin. Hata sisi Waluhya, my friend, mmetuzoea sana. Sasa saa hii kwa hiyo meza George Natembeya atakuwa hapo akiongea masuala ya jamii ya Waluhya. Unajua nasikia kuna watu hapa wa Musalia Mudavadi na Wetangula, failure people, they cannot win anything. So mimi nataka kusema jamii yetu, nataka kuambia George Natembeya, tafadhali, sisi kama jamii ya magharibi tunakuamini, lakini pia tunakupea onyo. Usijaribu kutupeleka kwa hiyo mtu anasemanga ati sasa nimeona mamba. Hiyo kitu sitaki. Ati sasa nimalize, wacha nimalize. Acha sasa namaliza. Sasa ati tunatengeneza ngazi. George Natembeya, huyo mtu akitengeneza ngazi atakuacha kwa mataa aenda kule. Sisi hatutaki mahali mtu anasema nimeona mamba.
Human rights, people with disability, women and children. I've heard Dennis calling Raila a failure. Mr. Speaker, allow me to get out of the topic just a little bit so that I can list all the things that Raila has done. Ndugu yangu Dennis, tafadhali tukuwe na heshima kidogo kwa Raila Amolo Odinga. Sababu gani? Kwa sababu ya Raila leo tuko na devolution Kenya na tuko na constitution. Kuna wakati hii Kenya haungeweza nyamba, ulikuwa unaongea hivi unashikwa, unapelekwa kwa havens za serikali, unauawa huko. Tena hata tukiangalia in terms of infrastructure, Raila is the only engineer mwenye kazi yake tunaona kwa ground. Nikiendelea kwa mada ya kwanza, Mr. Speaker, kuna mada nimesema hapa na watu wananipiga nikisema kwamba kwa wale ambao walipigania multipartyism Kenya na uhuru yetu tukakuwa na independence, ni hao hao ndio wana subvert the opinion and the need of the Kenyans. Kwa sababu gani nasema hii? Mr. Speaker, hatuwezi kuwa ati decision ya constituency ama county inakuwa discussed kwa boardroom. Mbona tuende hivyo? Mbona kitu isipelekwe hadharani na tupige kura na tuone nani atakuwa mshindi? Kama utanishinda ni sawa, umeshinda nitakuunga mkono, lakini kama nitakushinda kubali. For example, Mr. Speaker, mimi natoka Kasipul constituency, Mr. Speaker. Hiyo constituency yangu iko na issues mingi sana. Sisi ndio tuko na engineers wengi, sisi ndio tuko na malawyers wengi, na ni sisi tuko na shida zaidi.
Ukienda huko stima ikipotea Tuesday, unangoja tena Tuesday next month.
Angalia kamera omera mama.
Tena Mr. Speaker, napigwa vita, please protect me, Mr. Speaker. Mr. Speaker, iwezi kuwa ati unataka ile vitu ambazo tunajua shida zetu na tunajua ni nani anaweza kusuluhisha. Alafu we unakuja unasema tunataka mtu fulani. Kwa nini? Kwani future ya Kasipul constituency inakuwa discussed kwa boardroom? Ya pili, na hii ningependa kuomba His Excellency William Samoei Ruto, all political party leaders, be it Raila Amolo Odinga, we believe in your potential, lakini tunaomba wacha uhuru ya political parties wana Kenya wasikie uzuri yake. Nikienda katika mada ya pili, hiyo ya Murkomen. Murkomen, najua hiyo information ambayo unapea polisi iliwahi fanyika hapa Kenya. Kuna wakati serikali haingeweza kurun our police station. Kibaki akasema, oh, police officers, na hizo gari zikimbia, lakini mimi sita fuel. Hakusema ati muende kwa wananchi mchukue pesa murun the institution of police. Na tena hii serikali yako William Samoei Ruto iko na pesa ya kutosha, ushuru umechukua, ni nini shida? Mbona unatuwekea Murkomen? You know, Mr. President, the sweetness of the sex and bowling is the rhythm. Therefore, do not destroy the spirit of two term.
Sawa, patia huyo. Leta hiyo kitu.
Hi. Hi.
Mondo were.